Magonjwa nyemelezi.
Ndio hayo ya Watanzania.
Mm.
Unapokula ARV,
Mm.
mimi nimeamua kula ARV na ndio sera.
Naam. Sawa.
Maana yake unaishi na kinga ambazo sio za kwako, na ndio maana unatakiwa ule kila siku kidonge hichi.
Kimoja.
Tusizungumzie kufeli, tusizungumzie madhara unaopata, hayo tusiyazungumzie.
Mm. Sawa. Huko tunaacha kufunika kombe.
Mwanaharamu apite, Waswahili wanasema. Sasa unapoacha kula ARV, maana yake huna kinga mwilini, yatajitokeza adui atakushambulia kwa sababu huna uwezo wa kumdhibiti. Mfano mzuri ambao naweza kutoa, tunaona kwenye mitandao wenzetu wanavyopigana, sawa.
Mm.
Anaoathirika sana, maana yake hana uwezo wa kudhibiti mashambulizi ya adui.
Mashambulizi ya adui.
Si kama unanielewa? Ingelikuwa ni nchi ya watu wenye akili iliyopevuka, kabla hujala dawa unasoma ile dawa, unaijua madhara yake na kwa nini unaila.
Mm.
Lakini kwa sababu tuna nchi inayokwenda na amri kuliko taaluma,
Mm.
ndio unatengeneza hilo swali ambalo wewe umetengeneza. Majibu yake ni haya, tusipoteze muda. Ndio maana nakupa miezi 3 kuusaidia mwili kurudi kwenye uasili wake ili uepukane na magonjwa nyemelezi kwa kutumia dawa mara moja kwa kipindi cha miezi 3.
Yaani kwa nitumie sasa miezi ili huyu bwana mzee wa kazi akae kando kwanza, aondoke, kurudisha kwenye njia yake ile
3. Hayupo, tuna usapoti mwili kwenye njia yake.
ambapo hesabu yake itakuwa shilingi ngapi?
Kwanza tukiusalia la bei, tumeuliza swala la kurejesha mwili kutokana na swali ambalo wewe umeuliza.
Eh, sawa.
Sawa. Hata miezi 3. Lakini kingine, kuwa na uvumilivu kwa mpenzi wako au mkeo.
Naam.
Sio miezi 3 tu mnakutana. Kama ndo mmeanza mahusiano, mpe muda wa miezi 3, mpe muda wa miezi 3 ili ujiridhishe kuwa huyu nakwenda kushirikiana naye afya yake iko madhubuti. Na muishi kiroho, msiishi kimwili.
Mm.
Mkiishi kiroho, maana yake hata kama we haupo, anajua uko pale karibu yake, kwa maana hawezi akakusaliti.
Kwanza kusaliti.
Ukiishi kimwili, ukipisha tu mgongo, naye anakupa mgongo.
Nakupa sawa sawa.
Kudhibiti malaria kuna njia nyingi, lakini mojawapo ni kujikinga na mbu isikuume.
Ndio sawa.
Lakini kama hujikingi na mbu, mbu akikuuma lazima upate malaria.
Mm.
Swali lako nimelijibu au sijalijibu vizuri?
Swali lako umelijibu.
Mimi nimelifafanua.
Mm.
Wewe target ya swali lako ilikuwa ni hivi: je, naweza kuacha kula ARV, sintoumwa?
Naam.
Ndio target, ndio akili yako ilikuwa huko.
Ndio target.
Sasa mimi sikukujibu kwa mtazamo huo, nikakujibu kwa upana ili uweze kufahamu nini nazungumza.
Maanake nitumie dawa zile miezi 3 wakati ARV imekaa pembeni ili kujirudisha katika hali.
Mimi sizungumziagi ARV.
Mm.
Siamini kwanza ARV. Siamini kama ni dawa.
Sawa.
Na alotengeneza haamini kama ni dawa. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu nisichokiamini.
Sio dawa mpaka kusema kupunguza tu.
Si naijua na miti inayotengeneza ARV hapa Kigoma imejaa.
Eh.
Naijua. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho nakijua alafu sio changu. Sasa wewe na watu wa ARV mtajuana, sio mimi. Sawa.